Ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi.
Tunakushukuru Yesu, tunasema asante, asante kwa uwezo wako wa ajabu.
Baba, katika damu ya Yesu Kristo, mbele za kwako Yesu tunasogea, nasi tunakuja kwa shukrani Kristo Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, wastahili katikati yetu Mwokozi.
Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mfalme wa ajabu.
Katika Zaburi ya 118 ule mstari wa 24 unasema, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutaishangilia na kuifurahia kwa damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo Jumatano uliyoifanya Bwana, na sisi tutaishangilia na kuifurahia kwa damu ya Yesu Kristo. Na sisi tumesogea mahali hapa ili tupate kuitengeneza Jumatano yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni tupu Jumatano yetu, na sisi tunataka kuitengeneza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu pamoja nasi kutuamsha ni ishara ya upendo katikati ya maisha yetu, katika damu ya Yesu Kristo. Tulipolala Bwana uliachilia ulinzi, lakini ukaweka kengele kwenye maisha yetu na mioyo yetu, ukatuamsha na kutuamsha huko Kristo. Nasi tumeona hakika ni hekima na ni maarifa kuja mbele za kwako asubuhi nzuri, alfajiri ya namna hii, ili tuje kusema na wewe Bwana, lakini kuanza siku yetu ya Jumatano pamoja na wewe Bwana, tukiungana na Musa anaposema uso wako usipokwenda pamoja nami usituondoe kutoka hapa. Na sisi tunakusihi Bwana, uso wako utembee pamoja nasi, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi, ili Jumatano yetu iwe ya baraka, isiwe ya hasara, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yetu pia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu kwa Roho Mtukufu aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, na moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, haleluya, usifiwe.
Nasi tumetamka utubariki asubuhi ya leo. Hatukuja kwa sawa, tumekuja kwa faida. Sema nasi, tuko tayari kusikia katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nikukumbushe, jana tumeanza somo linalosema nenda nami Mungu, nenda nami Mungu, nenda nami Mungu. Leo ikiwa ni siku ya pili, na tunataka tusogee kidogo alafu tupate muda wa kuomba. Tunataka tusogee kidogo tupate muda wa kuomba. Tumie nafasi hii kuwakaribisha wale wote wanaotufuatilia kupitia YouTube channel ya kwetu, lakini wale wanaotusikiliza pia kupitia manyumbani, wanaosikia sauti hii mahali popote, na wao ninaamini tunaungana nao na tunasogea pamoja kuitengeneza siku yetu ya Jumatano. Mkumbuke ya kwamba siku ya Jumatano ni tupu, haina kitu. Kwa hiyo lazima tuiwekee vitu ambavyo tunataka vitokee katikati ya siku ya Jumatano. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Nenda nami Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 ule mstari wa 15 ndipo tulipotengenezea hapo. Roho Mtakatifu alitusomesha kupitia hapo kwenye somo hili ambalo nitasema somo hili kwa wiki nzima mpaka Ijumaa. Nenda nami Mungu, nenda nami Mungu, nenda nami Mungu, nenda nami Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 15. Nami nasoma katika jina la Bwana. Amen.
Amen.
Nami nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mungu asifiwe. Usituchukue kutoka hapa. Na jana, kama unakumbuka, wakati tunatengeneza msingi tukasema Musa anazungumza na Mungu. Na anapozungumza na Mungu kwenye hii sura ya 33, ukianza ile mistari ya kwanza pale juu, utaona ilikuwa ni desturi yake ya kutengeneza hema. Na anapotengeneza hema, analiita hema la kukutania. Na anapotengeneza hema la kukutania, Musa kila alipokuwa akiingia kwenye lile hema, wingu la Mungu lilikuwa likishuka na watu walikuwa wakiliona, na walipokuwa wanaliona kwenye miimo ya milango yao, walikuwa wanainama, ishara ya kuona uwepo wa Mungu katikati ya maisha ya kwao. Amen. Amen. Lakini mstari wa 15 huu ambao tumeusoma, ambao ndio tunaosimamia, ni mstari ambao Mungu anasema na Musa kwamba wachukue wana wa Israeli waende sasa. Lakini Musa anamwambia Mungu, lazima unihakikishie, lazima unihakikishie habari ya uso wako kutembea pamoja nami. Lazima unihakikishie. Sasa nikasema kwenye huu mstari kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, Musa anasema usipokwenda pamoja nami, alafu anaweka koma. Akisogea mbele anasema utuchukue, usituchukue. Maanake usituchukue ni wote kwa pamoja, lakini utembee pamoja nami ni yeye peke yake. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na nikasema maamuzi ya kutembea na Mungu ni ya mtu binafsi.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Maamuzi ya kwamba unataka kutembea na Mungu ni ya mtu binafsi. Wewe lazima ufanye maamuzi kwamba unataka kutembea na Mungu au hutaki kutembea na Mungu. Na ndio maana nikasema hapa ni lazima uwe na mambo mawili ambayo lazima ujue lipi linaanza. Maamuzi na uchaguzi. Lazima ujue ni kitu gani kinaanza. Kati ya uchaguzi na maamuzi ni kitu gani kinaanza? Ni lazima ianze uchaguzi. Maanake ukichagua ndipo unafanya maamuzi ya kusimamia ulichochagua. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Nasema lazima uanze uchaguzi. Alafu ukishachagua ndipo unafanya maamuzi ya kusimamia unachochagua. Okay, ngoja jaribu namna hii. Inawezekana kama mwanaume unapotaka kuoa lazima ufanye uchaguzi. Kwa nini? Wanawake ni wengi.
Amen.
Kwa hiyo lazima ufanye uchaguzi. Lakini ukishamaliza kufanya uchaguzi, ili ukae naye, lazima ufanye maamuzi ya kusimamia uchaguzi ulioufanya.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu katikati ya huo uchaguzi kuna wengine watakwambia sasa, kwanza uliyechagua na miguu yote ya kushoto. Sasa kama una msimamo wa kusimama kwenye huo uchaguzi, utayumba unasema hivi kweli eh? Hivi kweli eh? Alafu mwisho wa siku unaweza kusema kwa kweli nilikosea. Alafu ukaanza kujuta kwa nini nilikosea. Na ndio maana cha kwanza lazima uanze na uchaguzi. Alafu ndani ya uchaguzi ufanye maamuzi ya kusimamia uchaguzi uliofanya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe. Sasa hapa tuna vipengele vikubwa vitatu na ndivyo tutakavyovitazama kwa undani kidogo.
Amen.
Kipengele cha kwanza ni kwamba lazima uwe na maamuzi ya kwamba uko tayari kutembea na Mungu. Lakini ukitembea na huyu Mungu lazima ujue ni kitu gani kinatokea, kwa sababu Ndicho kinacholeta msukumo wa ndani wa kumchagua Mungu ili utembee naye. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini jambo la pili lazima ujue, usipotembea na Mungu, uso wa Mungu usipotembea na wewe, ni kitu gani kinatokea?
Amen.
Ni kitu gani kinatokea? Kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 3 mstari ule wa 23 anasema watu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake utukufu ni nguo ambayo tunaivaa. Kwa hiyo kama utukufu umepungua, tafsiri nyingine ni kwamba tuko uchi.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapotufunika manake tumevaa nguo, lakini unapoondoka manake tuko uchi.
Amen.
Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi sahihi, kwa sababu yako maamuzi yasiyo sahihi na yako maamuzi yaliyo sahihi. Kwa lazima ufanye maamuzi sahihi ya kwamba mimi nimeamua, nimechagua, alafu nimeamua kutembea na Mungu. Ndio maana tunakuja hapa asubuhi. Kazi yetu ya kuja hapa asubuhi ni kuhakikisha tumefanya maamuzi ya kwamba siku ya leo lazima nifanye uchaguzi wa kutembea na Mungu, lakini ndani ya uchaguzi nifanye maamuzi ya kusimamia uchaguzi niliofanya. Kwa nini ni uchaguzi? Kwa sababu yuko Mungu, lakini yuko adui, yuko shetani, yuko Mungu, yuko shetani. Kwa hiyo lazima ufanye uchaguzi. Na ndio maana wako watu ambao wamefanya uchaguzi wa kutembea na waganga wa kienyeji. Wako watu ambao wamefanya uchaguzi wa kutembea na ilizi kwenye viuno vyao. Ndio maana nasema wakati mwingine nikasema, unakuta mtu amemvalisha mtoto wake, amemvalisha saa nyeusi na ni mtoto wake. Na saa nyingine ni Mkristo kabisa, ni Mkristo kabisa, lakini amemvalisha. Nini kinatokea? Ndani yake amefanya uchaguzi. Alafu alipofanya uchaguzi akaamua kufanya maamuzi ya kuusimamia huo uchaguzi. Kwa hiyo ni Mkristo anakuja kanisani, haimsumbui, lakini mtoto amevaa saa nyeusi. Sasa lazima tufanye uchaguzi, lakini tusiishie kwenye uchaguzi, tuishie kwenye maamuzi ya huo uchaguzi tuliofanya. Na ndio maana Musa hapa anafanya uchaguzi wa kwamba lazima nitembee na Mungu, lakini haitoshi kutembea na Mungu tu, haitoshi. Lazima niwe na msimamo ya kwamba katikati ya kutembea naye ziko changamoto nitakazokutana nazo. Kuna watu ambao watasema wewe umeishiwa akili. Kuna watu ambao watasema wewe ni chizi. Kuna watu ambao watasema wewe kwa Mungu unapata nini? Ni changamoto tunazokutana nazo tunapotembea na Mungu. Kwa hiyo tusiishie tu kwenye maamuzi, lazima tusiishie kwenye uchaguzi, lazima tufanye na maamuzi ya kusimamia uchaguzi tulio nao. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Usifikiri ni kitu rahisi sana kuamka asubuhi.
Amen.
Usifikiri ni kitu rahisi mno. Wengine watakubaliana na mimi. Huku kwingine kote unaweza ukalala, lakini ukashangaa asubuhi ndio usingizi unakuwa mtamu. Kwa nini? Ni jaribu la uchaguzi unaofanya.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Sasa Musa anaona kuna kitu gani kinatokea akitembea naye, lakini kuna kitu gani akitokea asipotembea naye.
Amen.
Ndio maana anaamua kufanya huu uamuzi wa kumchagua Mungu, kwa sababu ameshapiga picha, amekaa mezani akatafakari, akacheki kwamba nikienda peke yangu. Ndio maana jana nilikwambia kuna tofauti ya kwenda shamba wewe mwenyewe na kwenda shamba na Mungu. Kuna tofauti ya kwenda ofisini na Mungu na kwenda wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Kuna tofauti yake.
Amen.
Kuna tofauti yake. Lakini ukienda na Mungu uwe na hakika kile unachofanya lazima kizae, kwa sababu Mungu hatengenezi siku ya hasara. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Ndio maana tunaposema anza na Mungu, maana yake siku ianze kwa Mungu, ili chochote kitakachotaka kupita hapo katikati kikute tumeshafanya uchaguzi tayari. Ndio maana Yoshua, ukisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua anafanya maamuzi magumu sana. Kwa nini? Mazingira yake. Yoshua anasimama katikati ya Waisraeli, anawaeleza, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Uwe na uhakika wakati anafanya yale maamuzi, familia yake haikuwepo, mke wake hakuwepo, watoto hawakuwepo, lakini katikati ya watu anafanya maamuzi. Kwa nini? Anajua ya kwamba haya maamuzi nitayasimamia vizuri kwenye familia, hakuna atakayepingua. Mimi naweka maamuzi ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen.
Haleluya,
Amen.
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 haleluya. Na ndio maana lazima tuwe na uchaguzi, lakini tuwe na maamuzi.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amina. Amen.
Ili ijulikane tuko upande upi. Ukisoma Kutoka 35 15, lakini ukisoma ile 16 utaona Musa anamwambia Mungu, okay, wewe umesema nimepata kibali mbele za kwako, ni sawa kabisa, lakini watajuaje? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Musa anasema ni sawa, nimepata kibali machoni pako, ni sawa kabisa, lakini watajuaje? Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa tumekuja kwa wengine, watajuaje? Baraka za Bwana zikianza kumiminika, ndipo watakapojua ya kwamba sisi tuko na Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiwa dukani, wale wanaocheza ile chuma ulete, watakapoileta wakaribishe tu. Kwa nini? Kwa sababu tiripu hii wataweka, alafu utachukua za kwao badala ya wao kuchukua za kwako. Haleluya, haleluya. Yes. Kwa nini? Ili ijulikane tumeanza na Mungu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Zaburi ya 20 ule mstari wa 7 anasema wengine wanataja magari yao, wengine wanataja farasi kama nini? Kama sifa kwao. Tunaoamka asubuhi tunalitaja jina la Bwana kama sifa kwetu. Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe na uchaguzi, lakini tuwe na maamuzi ya kwamba kwa kweli haijalishi tutakutana na jambo gani, tumeamua, tumechagua ya kwamba tutatembea na Mungu.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Wakati wengine wanakiri kushindwa, sisi tunakiri kushinda.
Amen.
Haleluya. Wakati wengine wanakiri magonjwa yao, sisi tunakiri uponyaji.
Amen.
Kwa nini? Tuko na Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes, lazima tufanye uchaguzi. Nimesema jambo la kwanza ni muhimu kujua kwamba uchaguzi ndio unaoanza. Ukishachagua ndipo ufanye maamuzi ya kusimamia uchaguzi uliofanya. Sio kitu rahisi. Ni kitu kigumu, kwa sababu kuchagua kuwa na Mungu sio kitu rahisi, kwa sababu hata kuruhusu kufanya kile unachotaka. Ugumu uko hapo, hata kuruhusu kufanya kile unachotaka. Na ndio maana kuna ugumu wa kuchagua kukaa upande wa Mungu. Na ndio maana wengi wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanatamani kuvifanya, lakini kwa sababu wameshachagua kukaa upande huku vinagoma. Na kwa sababu hiyo vikigoma, wanaona huku ni gharama.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wanaona wengine wameamua wakae pembeni, hawajachagua upande huu, lakini wengine wamekaa katikati hapo, huku wako kidogo na huku wako kidogo, wamekaa hapo katikati. Lakini Biblia kitabu cha Ufunuo inasemaje? Hata kutapika.
Amen.
Sasa sio vizuri utapikwe na Mungu, kwa sababu kutapikwa na Mungu ni kitu kigumu zaidi. Ni kitu kigumu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufanya uchaguzi. Tufanye uchaguzi, ni maamuzi magumu, lakini lazima ufanye uchaguzi, alafu ufanye maamuzi ya kusimamia uchaguzi. Na ndio maana Musa amefanya uchaguzi wa kwamba lazima uwe na hakika. Hapa anaposema utuchukue, maana yake anazungumza pamoja na anaowaongoza wana wa Israeli. Anasema utuchukue, usituchukue kutoka hapa. Haya ni maamuzi ya wengine, lakini maamuzi ya kwake kama binafsi, anasema uso wako usipokwenda pamoja nami sitoki hapa. Haya ni maamuzi. Amen.
Amen.
Lakini uwe na hakika ndani ya maamuzi kuna uchaguzi. Yaani amechagua ya kwamba mimi nitatembea na Mungu. Lakini anajua ni kitu gani kitatokea akitembea naye. Kuna uzuri kufanya kazi na bosi mwenye kazi kuliko kufanya secretary wa bosi.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa. Anasema kuna uzuri wa kufanya kazi na bosi mwenye kazi kuliko kufanya kazi na secretary wa bosi. Kwa nini? Kwa sababu mkiwa kazini na bosi hata chai unaweza ukanywa, lakini ukiwa kazini na secretary lazima aseme ngoja nikaulize kwa bosi.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Kwa hiyo kuna uzuri wa kutembea na Mungu. Usitembee na watu, acha kutembea na watu. Wako watu wameweka watu mioyoni mwao. Moyo wako unatakiwa ulitunze neno la Bwana, wala sio kutunza watu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Yes. Asubuhi ya leo kazi yetu tusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa pili. Anasema nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa tupu. Amen. Lakini ilikuwa giza. Maana yake nini? Jumatano yetu ni tupu, na kwa sababu ni tupu iko giza. Kwa hiyo lazima tuiwekee kitu isiwe tupu, lakini tukiweka kitu uwe na hakika automatically tumeondoa giza na Jumatano yetu inapata kutembea vizuri.
Amen.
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 Amen. Simama kwa miguu yako. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu oh maana ndiwe Bwana. Yesu twakuabudu maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Baba twakuabudu, twakuabudu maana ndiwe Bwana. Yesu twakuabudu, twakuabudu Yesu maana ndiwe Bwana. Oh, twakuabudu maana ndiwe Bwana. Utukuita Bwana unashuka. Baba twakuabudu, twakuabudu maana ndiwe Bwana.
Twakuabudu maana ndiwe Bwana.
Maana ndiwe Bwana utukuitapo, oh Bwana una Baba, tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka, tukuitapo Bwana unashuka,
Bwana una Yesu, tukuitapo,
tukuitapo unashuka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumesogea mbele za kwako kwa damu ya mwana kondoo. Asubuhi nzuri ya Jumatano, Kristo Yesu, asubuhi nzuri ya Jumatano uliyotupa katika damu ya Yesu Kristo. Ile Zaburi ya 118 mstari wa 24 unasema hii ndiyo siku uliyoifanya Bwana, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Tunaifurahia Jumatano yetu, tunaifurahia Jumatano yetu katika damu ya Yesu Kristo. Masaa yote uliyotupa kuanzia asubuhi mpaka siku nzima, tunafurahia Jumatano yetu, tunafurahia Jumatano yetu, tunaitamkia baraka Jumatano, tunaitamkia baraka Jumatano. Jumatano umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Jumatano umebarikiwa kwa damu ya Yesu. Kaa upande wetu Jumatano, kaa upande wetu Jumatano katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tunajua ulikuwa mtupu, hukuwa na kitu ndani yako, nasi tunatamka baraka Jumatano, tunaondoa giza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapokwenda kwenye shughuli zetu, tunapokwenda kwenye kazi zetu, Kristo Yesu, uso wako uwe pamoja nasi, uso wako uwe pamoja nasi. Sio tu sisi tulioko hapa, lakini wanaotusikiliza kupitia YouTube, lakini wanaotusikiliza kupitia kwenye nyumbani mwao, walioko manyumbani lakini wanatusikia. Yesu, uso wako utembee pamoja nao, uso wako utembee pamoja nao katika damu ya Yesu Kristo. Ubariki wanapoingia, ubariki wanapotoka, wanapokwenda kwenye mashamba yao. Yesu, uwe pamoja nao, usiwaache mahali popote wanapokwenda kufungua biashara zao. Yesu, uwe pamoja nao, na ibariki Jumatano yao, na ibariki Jumatano yao kwa damu ya Yesu Kristo. Adui asipate nafasi ya kuharibu Jumatano katika damu ya Yesu Kristo. Jumatano umebarikiwa, Jumatano umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, wanapokwenda kwenye maofisi yao, Yesu nabariki ofisi za kwao kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nabariki kazi za mikono yao kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu. Tanzania na kutamkia baraka mikoa yote na wilaya zote katika damu ya Yesu Kristo. Natamka baraka juu yako, ninatamka baraka Tanzania, natamka baraka Tabora, ninatamka baraka Uyui, natamka baraka, natamka baraka Kigwa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Jumatano kwa upande wetu, masaa yote kwa upande wetu, hatuna kupoteza Jumatano, hatuna kuibiwa Jumatano, kwa damu ya Yesu Kristo. Uweza wako Mungu na nguvu za kwako katika damu ya Yesu. Sisi tuliofanya maamuzi, tuliofanya uchaguzi na tukafanya maamuzi ya kuwa na wewe Yesu, ya kwamba uso wako utembee pamoja nasi. Kwenye mstari wa 14 unasema utatupa raha, uso wako ukitembea pamoja nasi, ya kwamba utatupa raha kwa damu ya Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu tupe raha sisi tulioko hapa, lakini wape raha walioko nyumbani, wape raha wanaotufuatilia kupitia YouTube. Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, walio wagonjwa Yesu wapokee uponyaji. Wenye hofu na mashaka, Yesu tumaini lako liingie ndani yao, na wao waone nguvu za kwako zinapopita kwenye miili yao, kwenye mishipa midogo na mikubwa, katika damu ya Yesu Kristo. Ponya matumbo yao, ponya matumbo yao kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Na nguvu za kwako Yesu, Jumatano ya leo ziwe pamoja nasi, ziwe pamoja nasi, usituache mahali popote. Adui alichokusudia tunaondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa kwenye njia zetu, tunaondoa kwenye njia zetu, tunaondoa kwenye familia zetu, katika damu ya Yesu Kristo. Kazi za leo ziwe za faida, zisiwe za hasara. Nami natamka faida Jumatano katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Heshima na utukufu ni za kwako, wastahili Bwana. Ibarikiwe Jumatano, yabarikiwe masaa yote uliyotupa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuingia kwetu na kutoka kwetu, Yesu iwe ni utukufu, utuvike nguo ya utukufu ili tukae katika uwepo wako na nguvu za kwako zikiwa sehemu ya maisha yetu. Heshima Kristo Yesu na uweza ni vya kwako, ni kwa sababu wastahili. Asante kwa sababu umesikia kuomba kwetu. Unapotupa nafasi ya asubuhi namna hiyo alfajiri, unatupa kuanza na wewe Yesu. Nami ninakusihi, nami ninakusihi, tenda jambo jipya katikati yetu ili jina lako lipate heshima, Katika damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai, heshima na utukufu ni za kwako, kwa sababu wastahili, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, twasema.